Leo nimekuja na idea mpya ambayo nahisi wote mnaoenda kuangalia mtaenda kufly na kuenjoy. Kwa hiyo kaa hapo hapo, sit back and relax. Make sure una subscribe na una like kwenye hii video. Mkononi mwangu kuna vipande vitano vya karatasi ambavyo nimevikunja. Hivi vipande ndani yake kuna challenges mbalimbali ambazo tunatakiwa tufanye. Niko na wanangu. Okay, huyu anaitwa Elisha, alafu kuna Isaac Makunda, alafu mbona kuna mmoja hayupo hapo? Oh, okay, huyu hapo, mpishe. Yeah! Big Jojo! Bwana, leo nimekuja na challenge moja. Hapa nina vikaratasi vitano. Hapa kati yao wote hakuna anayejua nini kilichoandikwa kwenye karatasi. Au kuna anayejua jamani? Chochote mtakachokubaliana nacho mko tayari kukubaliana nacho. Okay, sheria ziko hivi. Hichi kinazungushwa, kinachekeshwa hivi, kinatupwa sehemu. Kila mmoja anachagua karatasi yake, au sio? Challenge iliyoandikwa kwenye karatasi ndio mtu utakaoenda kuifanya. Ukishindwa kuifanya hiyo challenge, unachezea fimbo tano. Maana yake kila mtu kati yetu anamchapa huyo mtu ambaye ameshindwa kuifanya hiyo challenge fimbo moja. Mko tayari?
Chao.
Tuko tayari.
Kama kawa.
Unasemaje Makunda?
Niko tayari.
No regrets, au sio?
No regret.
Big Jojo.
Mimi niko tayari, safi tu.
Oa, Kidindi Master Manila. Oa, shoka au sio?
It's okay,
Au sio? Walidi, basi hizi ndo karatasi zenyewe. Mimi sijui hata kipi kilichoandikwa hapa. Kila mtu achague karatasi yake hapo. Na mimi nachukua karatasi yangu. Basi naomba kila mmoja afungue kama tulivyochukua na kila mmoja anaanza kusoma karatasi yake. Aiza, karatasi yako imeandikwaje? Soma kwa sauti. Isaac, karatasi yako imeandikwaje? Karatasi yako imeandikwaje Isaac?
Nenda baa wakati watu wamekaa au sehemu yoyote ile, alafu anza kuwahubiria neno la Mungu. Yaani either niende baa au sehemu yoyote ile ambayo watu wamekaa, au sio?
Ndio.
Na nahubiria neno la Mungu.
Ndio.
Sawa?
Hamna shida.
Hamna shida.
Gang gang, au sio? Jojo, karatasi yako unasemaje?
Wangu. Sio poa. Nenda katikati ya watu wanaongea mambo yao, alafu wewe uingilie maongezi yao na kushadadia yasiyokuhusu.
Au sio? Mimi nadhani hiyo kazi imefika kwa mlengo kabisa muhusika. Unasema tuje kwa Kindindi Manila.
Oya, hii mbona safi tu.
Nenda kwa mama mtu mzima kaombe namba ya binti yake. Sijamaliza kusoma, sijamaliza kusoma.
Yeah, malizia.
Useme alikuwaga mpenzi wako.
Oya, nampiga huyo.
Timu ukishindwa fimbo tano.
Ah, si anajua mimi nashindwa.
Kidawa hivi.
Mfuate demu usiyemjua, mwambie kama yuko free twende tukafunge ndoa.
Mimi karatasi yangu simple tu. Ongea maneno ya ajabu kwenye simu mpaka mtu ageuke. Pia mimi sio kama nimejiwekea wala nini, kwa sababu kama kuchekecha kila mtu kachekecha na mimi ndio mwisho kuchagua. Chanzo. Hivi wanangu au
Hamna.
basi haraka haraka tuingie mtaani tuende tukajaribu, na atakayeshindwa aseme kabisa, maana fimbo zitakuwa za mwisho.
Bampa tu bampa.
Kwa atakayeshindwa fimbo ndo anachezea mwisho. Si yani no. Tatizo unakera. Nikifanya mapenzi nayo nataka nikulambe matako. Mimi ninakulambaje matako? Eh? Hapana. Serious nakwambia. Mimi unanikosea. Kama kupenda ndio hivyo sitaki. Nakulambaje matako sasa? Hayo ndio mapenzi, mapenzi gani haya? Sio mapenzi hayo kabisa. Unasema nini? Unafikia tujui siri yako? Unafikia tujui kama ulitembea na mama yako? Au unafikia tujui? Au kwa sababu hatujawahi kukwambia? Eh? Unafikia tujui, unafikia watu hatujui?
Kwa sister baba mzima unaenda wapi? Samahani, unaweza kunisikiza mara moja? Eti unaweza ukawa free tukafunga ndoa?
Eh eh.
Eh? Eti
Unafanyaje?
eh?
Naweza nikawa
Unaweza ukawa free tukafunga ndoa? Eh?
siwezi.
Hawezi. Kwa nini?
Mama, yule binti yako yupo?
Binti yangu
Binti yako moja alikuwaga mpenzi wangu yupo? Nilikuwa naomba namba zake za simu kama utojali.
mimi sina simu yenyewe kwanza.
Na wewe mpenzi wangu naye simu ana.
Sina. Sina tu mtoto wenyewe kwanza.
Ah, mtoto wenyewe una kumbe? Basi nimekosea. Samahani mama. Ndo naenda kumshambulia Tommy Shelby, kwa mjiandae. Manila nishaua simu yangu, alisema sitoweza. Ndo muda wake, ajiandae.
Unajua bwana, hii challenge yangu hii sio, yani sio kama hizi za vijana wangu wengine, yani ya kwangu inaonekana ni, yani ni challenge ambayo it is very challenging. Unaona? Unajua bwana, ukisema uende baa afu unakuta watu wamekaa wanafanya mambo yao nini, yani afu unaenda pale bwana, mumrudie Mungu, inaonekana kama mnavyofanya sio vizuri, yani si unajua ile kwanza kuwahubiria hubiria nini, yani inakuwa sopo, unaweza kumwagiwa pombe au ukafanywa nini.
Tokeni nje, tokeni nje, tokeni.
Jamani. Dada umevurugwa. Pole.
Makunda kwa tunamchapa.
Hapa tu. Sijaelewa.
Makunda umeshindwa.
Sijashindwa.
Oh, Steve. Makunda kashindwa hajashindwa?
Makunda ashashindwa.
Au si?
Baki bakora.
Utamwaga vima.
Namwaga vima.
Utamfanyaje?
Kondobo.
Jamani, mimi inaonekana kama challenge yangu ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo inabidi nikubali kushindwa, alafu nipokee ninachostahili kupokea.
Ule vitu kwa kujitegemea.
Wewe mwanangu, hii fimbo ukinivunja kiuno nitakuwa nashindwa, si unajua? Nitakuwa nashindwa.
Nini mwanangu, toa wallet basi hiyo. Toa mkono bwana, wewe unapoteza muda.
Waili wangu.
Hamna, niko peke yangu.
Ndugu wangu. Hiyo fimbo moja utaiduplicate mara ngapi? Mara 5.
Nikasema.
Mdogo wangu, inabidi upige wallet, acha usenge mwanangu.
Ah, mnaoneana huruma au sio?
Ah, hiyo huruma hiyo mwanangu. Eti mwanangu hajaingia. Jojo.
Sawa. Nini mwanetu?
Wali. Ah, wewe njoo. Wewe mwanangu.
Sasa utulie babu wewe.
Na bloku.
Bado Jojo, Jojo, shika basi.
Na fimbo yake maalum.
Ah, Jojo
Ah, wewe mwanangu wewe.
Hamna kuongea.
Oya je.
Babu mpaka umevunja.
Msisahau kusubscribe.
Ila ndio hivyo ilikuwa challenge.
Mwanangu ilikuwa challenge afu nimeshindwa, kwa hiyo nimekubali nimechapwa.
Yeah.
Msisahau kusubscribe, like and comment kwenye hiyo channel. Shout out kwa Big Jojo TV.
Yeah.
Young Shasta hapo nyuma.
Yes.
Mbona mwanangu Tommy Shelby, Isaac Makunda.
Isaac Makunda.
Shout out kama zote mwanangu Bumba. Tukutane kwenye video nyingine. Chi.